بارك فيك الله من غلام يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك المنعام فود الضرب بالسهام بمئة من الإبل السوام إن صح ما أبصرت في المنام فأنت مبعوث إلى الأنام تبعث بالتوحيد والإسلام تبعث بالدين والإسلام دين أبيك البر يا إبراهام فالله ينهاك عن الأصنام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة يفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وكن لنا يا مولانا نعم المولى ونعم النصير. أما بعد، kwa hakika mimi sikusimama ni mzungumzaji, nimeitwa hapa mbele na Said Ishaq Mu'taman ibn Said Muhammad Albidh rahimahullah. Nimkaribishe wenye kuzungumza kwa sababu mimi ni kijana wa mtaani hapa Kibokoni, na kwa kuwa navijua vitotoro vitotoro vya huku, basi nitasafisha safisha vile vitotoro kwa dakika 2-3, kisha mwenye kuzungumza inshallah ambaye ni sahibul makan hapa atamchagua mwenye kuzungumza. Leo tukiwa tuko kwenye Jumamosi ya mwisho ya Jamadul Ula, ambao ni mwezi wa pili baada ya Rabiul Awwal, bado tuko kwenye sifa za bado tuko katika sherehe za kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bado tuko kwenye ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibada ambayo kwamba haina shaka kukubaliwa kwake. Yule mmoja atuambia, adimi salata ala alhabibi Muhammadin faqabuluha hatmun bighairi taraddudin a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala alhabibi Muhammadin. Amali zetu zote ukifanya ni ima kuwe na umetekeleza sharati shurti zake, ima uwe umefanya kwa njia ambayo yatakikana. Kama ni sala lazima uwe na tahara, lazima uchukue udhu, Wa kullu ma yuaddi ila wajibin fahuwa wajib. Huwezi kuswali mpaka uwe mwenye kuchukua udhu. Hii ni swala. Funga lazima utie nia, lazima ujiepushe na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuepusha nayo, lazima ukatazike na yale Mwenyezi Mungu ambayo ameyakatazika. Ukitaka kutoa zaka lazima upige hisabu, iwe nimefika nasibu fulani nitatoa kiwango fulani. Na hizi zote amali haujui ni mwenye kukubaliwa ama si mwenye kukubaliwa, isipokuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ibada ya kimaajabu. Utakapomswalia swala moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mwenye kuswaliwa swala 10 na Mwenyezi Mungu. Itoshe tu kuwa swala moja ya Mwenyezi Mungu amekuswalia yatosha kushinda ibada zako zote. Swala ile moja ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye Mwenyezi Mungu yakuswalia wewe yatosha na inafidi na ni bora zaidi kushinda ibada zako zote wewe ambao hujui kabuli yake iko ama hakuna. Na kwa nini isiwe hivyo? Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Suratul Ahzab atuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hii ndiyo ibada peke yake ambayo wewe kama binadamu na ibada zingine, lakini ibada ya kufanya, yani ya kutamka, wewe hii ni ibada ambayo washirikiana na Mwenyezi Mungu. Hakuna ibada ambayo wewe washirikiana na Mwenyezi Mungu na ilifanywa kabla wewe binadamu kuletewa ibada, kufaradhishwa ibada, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio imana ikawa hii swala ya Mtume ikawa ni yenye kupata mazia, ni yenye kupata ubora, Ni yenye kupata kila fadhila ambayo wewe waweza kuifikiria kwa sababu ya fadhila kama hiyo, kwa sababu ya kushirikiana wewe na Mwenyezi Mungu kwenye ibada kama hiyo. Kwa hivyo Allah Allah, tuwe ni wenye kukithiri kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndiyo katika vikao vya maulidi, ni katika faida ya vikao vya maulidi. Miongoni mwao ni kuwa ukikaa utamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa faida za maulidi nyingine ni kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwezesha wewe kumjua mtu ni kumsoma yule mtu. Na hapa sisi tukija ni wenye kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na utakapomsoma mtu ukishamjua ile maarifa, maarifa ndiyo inakupelekea wewe kupata mahaba. Wewe huwezi kumpenda mtu kama humjui. Ndio mwenye Sheikh Yusuf Nabahani katika kitabu chake Alwasailul Wusul ila Shamailir Rasul asema katika faida kubwa tatu za kutaja hizi shamail za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza ni kuwa utapata kumjua. Wewe utamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu, alizaliwa tarehe 12 mfungo 6 mwezi wa 3 wa Rabiul Awwal, alizaliwa Amul Fil. Hizi zote ni wewe ni mwenye kuzijua utakapokuwa ni mwenye kuja kwenye maulidi, kwenye vikao vya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapokuwa wewe ni mwenye kumjua Mtume, inachopelekea la pili ni mahabbatu nabii. Wewe utamjua Mtume, itakupelekea wewe ni mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu utakuwa umevutika, umevutika na zile shamail za Mtume, umevutika na khulukia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajua Mtume aliishi vipi na maswahaba, utajua yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ubora wake, mpaka jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana sisi tuko katika wakati wa joto sasa hivi, Mwenyezi Mungu atusahilishie na hili joto, awe mwenye kutuletea bardan wa salama. Jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limetungiwa vitabu kizima. Jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukawa ni mwenye kulisoma, ni katika njia ya wewe kupata thawabu, ni katika njia ya wewe kukurubishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia na kisa cha jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapokewa na Utba ibn Farqad al-Aslami. Huyu ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa na wake wanne. Allahumma salli wa sallim alayhi. Yeye alikuwa na wake wanne. Ipokewa kutoka kwa mke wake Ummu Asim, asema sisi ilikuwa ni wanawake ambao twapenda kushindana katika kupaka perfume. Na wajua wanawake zetu mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishie na watilie baraka, wapenda perfume. Asema sisi ni wenye kushindana katika kupaka perfume, katika kupaka hizi perfume. Asema lakini vile tunavyofanya, kadri ya vile tunavyofanya, hatumfikii huyu Utba ibn Farqad. Tukamuuliza, ni lipi hili linalokupelekea wewe kuwa sisi twapaka perfume, tukiamka, tukilala, twajipaka perfume, na wewe ni mwenye kupaka perfume tu kwenye ndevu zako? Wewe ni mwenye kuchukua perfume ukapaka kwenye mkono kisha ukasugua ndevu, lakini sisi tukija kusikia harufu yako, harufu yako wewe yashinda harufu yetu ambayo sisi twajipaka asubuhi, mchana na usiku. Yule Utba ibn Farqad akaelezea, asema mimi nilipokuwa mdogo nilichukuliwa na mamangu, nilipatikana na hizi rashes, yani nilipatikana na pimples. Nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hizi pimples yani alikuwa nayo mwili mzima. Kwa lugha ya sasa, lugha ya madaktari ni chicken pox. Huyu Utba alikuwa na chicken pox. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoenda kwa Mtume, Mtume akamwambia enua hii kikoi chako chote na enua hii nguo yako ya juu. Akamwambia nionyeshe zile pahali ambapo wewe una hizi pimples. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatema mate kwenye mkono wake, akawa yeye ni mwenye kumpapasa ule mwili wake. Basi asema athari ya kupapaswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imebaki mpaka leo. Nyinyi wanawake zangu ikawa mwajipaka perfume asubuhi, mchana na usiku, lakini hamufikii perfume ya Mtume sallallahu alaihi Wasallam. Na hizi ndizo katika athari za maulidi. Na sikusimama isipokuwa ni kwa amri ya Ustadh Said Ishaq Mu'taman, na nataraji nimetekeleza amri na nimesafisha njia. Ikiwa nimepata ni kutoka kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa basi wao ni wenye kurekebisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.